Karibu.
Asante. Kakako Makoba nimemkuta?
Hapana. Ametoka.
Oh, ametoka. Sasa akirudi kakako Makoba, mwambie amponyeshe kakaangu Bravo tena kwa haraka. La sivyo tutaonana wabaya. Na akiacha nirudi tena hapa kwa mara ya pili, atajua vizuri upande wangu wa pili ukoje. Sijui unanielewa? Kwa sababu kakako anajifanya kigagula yule. Yaani yuko special kwa ajili ya kuharibu watoto wa watu. Naomba mfikishie hizi taarifa. Tena afanye haraka. Sitaki masiara. Na Yesu utakuwa umenielewa.
Nakusikiliza.
Makoba, mimi nateseka sana mtaani. Wanaume wenzangu wananicheka mtaani Makoba. Hata wanawake pia wananicheka. Nimekuwa ni mtu wa kudharaulika mtaani. Naomba nisamehe Makoba. Walai, naahidi. Nipe nafasi ya mwisho. Nipe nafasi ya mwisho Makoba. Naomba nisamehe. Hebu ona. Mimi ni mwanaume lakini cheki nilivyokuwa. Please Makoba, naomba nisamehe.
Bravo. Bravo. Nilikupa onyo mara ya kwanza kwa ustaarabu tu, nikakupa onyo tena mara ya pili, nikatumia hekima, na mara ya tatu nikaja kukupa onyo, ukanijibu shiti. Mdomo wako ndio umekuponza. Sikiza nikwambie, kwa jeuri ulinionyesha, sitoweza kukusamehe. Utabaki na tumbo lako mpaka siku unapoingia kaburini, ili siku nyingine ujifunze kuchunga mdomo wako.
Makoba. Makoba.
Twende Tunu. Tunu twende. We Tunu we. Tunu.
Makoba, nataka umrudishe mdogo wangu katika hali yake, la sivyo tutaonana wabaya. Tena utaujua vizuri upande wangu wa pili. Tena nakupa masaa 24. Usipomrejesha katika hali yake, tutamalizana mimi na wewe. Nataka nikuahidi, mimi sikuogopi kivyovyote ulivyo, maana unajivunia sana huo uchawi wako ulionao, najua hilo, ila nakusisitiza sana, mrejeshe Bravo katika hali yake. Nadhani umenielewa.
Ah, huyu binti anifahamu. Mimi ndo Makoba. Sije kufeli kwenye michongo hata siku moja. Nitamuonyesha upande wangu wa pili sasa. Anataka kufahamu, si ndio? Nitamuonyesha mbwa huyo.
Karibu.
Kakako Makoba nimemkuta?
Hapana. Ametoka.
Oh. Asante kwa ushirikiano. Kazi yako imeishia hapo. Unaweza kwenda. Wewe kijana wa uzeeni, Mungu ni wa kwako. Ni kitu gani ulichomfanya mdogo wangu ambacho kinamfanya kukimbia anapokuona? Ni kitu gani ulichomfanya? Na kujua ni mchawi sawa. Nataka kujua hicho kitu ulichomfanya na kumtia mdogo wangu wasiwasi, kwamba akikuona we kama una shetani akukimbie kimbie ovyo.
Sikiza nikwambie. Hilo swali kamuulize mdogo wako tu, sio mimi. Kwa sababu yeye ndio amenikimbia, ila mimi sijamkimbia. Kwa hiyo majibu hapo.
Pole sana ndugu yangu Bravo, pole sana kwa matatizo yaliyokutokea.
Nimeshapoa ndugu yangu. Japo hatima ya maisha yangu sijui. Nimekuwa ni mtu wa kuchekwa sana huko mtaani. Wanawake wananicheka, wanaume wenzangu wananicheka. Inafika kipindi mpaka na kaka naukosa wanaume wangu. Yaani nikikaa na kufikiria Najiona kama si mwanaume ambaye nimekamilika kakaangu. Kwa kweli hili janga linaniumiza sana. Nimekuwa ni mtu wa kushinda nyumbani tu. Lakini haya yote ndugu yangu ni kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yamepelekea mpaka nakosa future ya maisha yangu. Mnyoa ni mwanamke ambaye nimepelekea kumpenda sana. Lakini naona kabisa mti ambao nimeupanda haujazaa matunda ndugu yangu. Hebu ona. Ona ninavyohangaika. Nimekuwa ni mtu wa kubaki nyumbani tu. Leo hii mimi mpaka sabuni yenyewe ya kufulia nguo zangu nimesaidiwa na dada. Inaniumiza kwa kweli.
Hapana ndugu yangu Bravo, usikate tamaa. Yaani mimi cha kukushauri ndugu yangu, tafute Makoba kamwombe msamaha, kwa sababu usipofanya hivyo hilo tumbo utabaki nalo sana. Na Makoba sisi tunamjua yule mchawi mkubwa hapa mtaani. Fanya juu chini, mtafute Makoba umwombe msamaha, kwa sababu yule ndo mchawi hapa mtaani. Nakushauri sana ndugu yangu, fanya hivyo.
Kaka, nilifanya hivyo lakini tumaini langu halijazaa matunda. Nilidhani pengine angenisamehe, lakini msamaha wangu haujazaa chochote kile. Sasa sijui nini mwisho wa hili janga. Mwisho wa hili janga mimi sijui kakaangu. Makoba hataki kunisikia.
Hapo sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, sijajua si tunafanyaje hili swala, yaani nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu usipofanya hivyo si itakuwaje yani. Kwani hapa sisi wenyewe tulipo tuna hofu kubwa sana ya maisha, huenda tunaweza tukafanya kama wewe ulivyofanywa ndugu yangu.
Kaka, mmefanya kosa moja kubwa sana ambalo hampaswa kufanya. Chungeni sana maisha yenu. Makoba kaeni naye mbali kaka, lakini nafasi bado mnayo, mnaweza mkaenda na kumuomba msamaha. Ila kaka, ukiingia kwenye 18 za Makoba umekwisha ndugu yangu. Yaani
Sijui tutafanyaje, hata sielewi.
mimi nawashauri tu, msitake kuanzisha vita ya nyuki wakati kichwani mna vipara. Kaeni mbali na Makoba ndugu zangu.
Afadhali kwanza nimekutana na wewe njiani. Maana mguu nilikuwa nakuja huko kwenu.
Mwenyewe ndio nimetoka nyumbani hapa, nilikuwa naenda hapo. Si unajua tena dadangu yule Briam ameniagiza.
Leo dadako kaja kwetu. Huko akimuulizia kaka Makoba. Na alikuja analalamika sana kwamba mlikuwa mnaenda safari zenu, kaka Makoba akaja au kakimbia. Vipi kwani? Alikufanya nini?
Hamna kitu. Kakako mimi hajanifanya kitu chochote. Rafiki yangu Mnyoya. Yaani hamna kitu chochote, mimi nakwambia niamini mimi. Sema kakako tu tunajua sura yake huwaga inatisha eh. Kwa hiyo nikimuona ndio maana huwaga namkimbia.
Tunu, Kama kweli kakangu sura yake inatisha, kwa nini umkimbie? Tunu, mimi ni shoga yako, na mimi na wewe ni kitu kimoja, na huwa hatufishani mambo. Kwa hiyo naomba tu niambie ukweli, kakufanya nini kaka Makoba?
Kwa ndo hivyo. Huwaga sipendi tu kumuona nikikutana naye. Ndio maana nikimuona tu nakimbia.
Tunu, mimi najua kwamba unanificha. Kataa ukubali, lazima kuna jambo atakuwa amekufanyia. Ila tambua kwamba dunia haina siri. Ipo siku tu nitajua ukweli, na ndio maana nakulazimisha niambie ukweli ili nijue jinsi ya kukusaidia.
Mnyoya, hauniamini siku hizi? Hatuaminiani. Mimi kama nina tatizo si huwa nakwambia na tunalitatua wote. Lakini hamna kitu kati ya mimi na kaka yako. Yaani sijamkosea kitu wala hajanikosea chochote. Ila ni vile tu huwaga sipendi kumuona. Ndio maana nikimuona nakimbia.
Kwa hiyo unakataa Tunu? Uko sawa, si ndio? Hauna shida na una uhakika? Ila tambua Tunu, lazima nitajua ukweli tu. Kaa ukijua hilo.
Unastuka nini? Nilikupa onyo, kaa mbali na hili jambo, unaendelea tu kunichokonoa. Sasa nimekuja kukupa onyo la mwisho. Ukiendelea tena kunifuatilia, sitakuacha hai, nitakuua mbwa wewe. Sasa mwisho maisha yako umefika, unaenda kufa mjinga wewe.